Hakikisha unaoga mapema, unamwamsha mzee, mnatafuta kifungua kinywa, mnaongozana kwenda kupiga kura. Ukiona baba hataki kwenda kupiga kura siku hiyo, mpige talaka. Tutawasaidia mahakamani. Tutatafuta baba mwenye hekima na busara. Sawa ndugu zangu? Kama baba hataki kwenda kutafuta mustakabali wa maisha yake wa miaka 5, anafaa kuwa baba? Hafai kuwa baba. Na msing'ang'anie jamani, ukiona mambo hayakai sawa piga chini. Sawa, CCM oye! Ila hapa nitapigana na mheshimiwa kwa sababu yeye anasema watoto wafanyeje? Waongezeke. Kwa hiyo ndugu zangu, kuwa mkaidi sawa ndugu zangu ni sawa sawa tulivyoenda kule chama cha upinzani. Kule chama cha upinzani ni sawa sawa kule Dar es Salaam kuna ngoma inaitwa mdundiko. Ile ngoma ya mdundiko inakoanzia haijulikani, inapita hapa ifanye nini haijulikani, wanakoelekea hawajulikani. Sijui unaona? Mwisho wa siku hata watoto wao wanakufa kwenye msafara, wengine wanapotea. Sijui tunaona? Tunaona? Lakini ukiifuata sana unafika pale mbele unaona kuna watu wameenda kusutana. Hivi jamani, mtu kumriwa kwenda kusutana ndugu zangu. CCM oye! Ndugu zangu, ninayo mengi sana ya kuongea na nyinyi, lakini muda hautoshi. Sawa eh? Muda hautoshi. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa kunichagulieni Edger Mtitu, kumchagua Zakarius Kamonga. Tuliongoza kwa kura nyingi hapa, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa unaongoza kwa kura nyingi, hata maendeleo yanakuja kwako, si ndio ndugu zangu?
Nawaomba sana, pika chai mapema, mrekebishe mzee, weka chai mezani, mwambie baba, napiga magoti haya ukapige kura. Sawa ndugu zangu? Nasema hivyo kwa sababu ifuatayo. Akina baba sisi mambo ya uchaguzi asubuhi watu tunaamka kachunge, kamwagilie kipalia na mambo mengine.
Na tofauti ya CCM na vyama vingine iko hapa. Iko wapi?
Kwenye kitabu.
Iko wapi?
Kwenye kitabu.
Kwenye kitabu hiki. Hiki sio kitabu tu. Hii ni ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ilani hii ni mkataba wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wake. CCM oye! Huu ni mkataba. CCM imeingia mkataba na wana CCM na wananchi kupitia kitabu hiki hapa. Miradi yote ambayo inatakiwa itekelezwe iko humu, na kuisoma mmoja mmoja hapa tutasoma mpaka kesho. Ili kitabu lina peji kama 70, kama 78. Lina peji 77. Kwa hiyo tukisoma vitu vyako humu, maana yake tutakesha hapa mpaka kesho. Lakini nataka niwahakikishie, humu ziko barabara. Sawa jamani? Humu iko miradi ya umwagiliaji iko humu. Na sisi tunajua kwenye kata yetu ya Lupondhe tunahitaji maji kwa ajili ya kumwagilia vitunguu na viazi na mazao mengine. Sisi moyo. Uongo jamani? Kwa hiyo hayo yako humu. Mimi kazi yangu na wenzangu wale pale, madiwani wenzangu ambao pengine mkitupigia kura tarehe 29 basi tutaenda kushirikiana. Kazi yetu sisi na wale wenzangu ni kwenda kufuatilia yaliyoko wapi? Yaliyoko wapi?
Kwenye ilani.
Yaliyoko kwenye ilani. Humu kwenye ilani hawajaandika tutaleta kofia. Humu kwenye ilani wameandika tutajenga barabara za changarawe, tutajenga barabara za lami, tutajenga madarasa, tutajenga mabweni, tutajenga vituo vya afya, tutajenga zahanati na kadhalika. Sisi moye. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi tarehe 29 mkinipitisha kwa kura za kishindo. Kwa nini nasema mkinipitisha? Mwenyekiti wetu wa jumuiya ya wazazi ambaye ndio mgeni rasmi wa leo, huyu ndio msimamizi wa tarafa hii wa uchaguzi wetu, amesema hapa watu huko mitaani, hata mimi nimeshuhudia, nimepita kwa wazee wangu huko mitaani huko, wanasema sasa mbona wakatusumbula sumbula, uwe mbona ndio kuchakwe hadi tunakuchakwa yani wanatubadilisha yungi wetu uwe yani, si unaelewa maana yake nini? Maana yake watu wanajua zile kura za maoni walishafanya nini? Walishafanya ukaguzi.
Yale yalikuwa ni maoni. Yalikuwa ni nini? Ni maoni ndani ya Chama cha Mapinduzi na vyama vingine huko ambako waliamua kupitisha watu wao. Lakini uchaguzi ni tarehe 29. CCM oye! Tarehe 29.
Siasa ni upendo na amani. Kipindi cha mchakato makundi ni ruksa, sio ndugu zangu? Makundi ni nini? Ni ruksa, kwa sababu anapoenda Lugalawa unachagua njia. Mwingine anapita barabara kuu, mwingine anapita Mtemalucha, lakini lengo la msingi ni wapi? Ni kufika Lugalawa, sio ndugu zangu eh? Kwa hiyo leo hii kwa hatua tuliyofikia, yale makundi ni vema tukaachana nayo, tubaki na kundi hili ambalo ni Chama cha Mapinduzi. Sasa hatumtafuti Edgar tena, tunataka Chama cha Mapinduzi kipate kura za kutosha, si ndio ndugu zangu eh? Kwamba sisi tuoneshe kwamba umoja wetu ni mkubwa kwa upande wa Edgar, lakini kwa upande wa ubunge ndugu zangu, kama mlivyosikia, lakini vile vile na nyinyi mlikuwa sehemu ya daraja kumpitisha mheshimiwa mbunge, sio ndugu zangu? Kamonga alitamani sana leo hii awepo hapa, lakini ratiba zimetubana. Leo tulikuwa na mkutano Mawengi, lakini kwa heshima ambayo mlionayo wana Lupondwe mliompa, akaniambia mimi nije huku Mawengi, mkutano inaendelea, lakini mimi niko huku. Kwa sababu gani? Zile kura mlizompa zimempa heshima kubwa sana. Ndugu yangu huyu kaka yangu Edgar, yeye alikuwa wa kwanza kupata matokeo. Alinifuata mimi Mlangali kuniambia, bwana dogo, mimi kule nimefanya kweli, nitakusubiri wewe hapa. Sio ndugu zangu? Ila ile siku alikuja na mlinzi.
Kama alivyosema, mimi Ferdinand Jacob Mtewele nilikuwa mmoja ya waliotia nia kugombea kiti kile cha udiwani katika kata yetu ya Lupondwe. Hivyo kama kawaida ya Chama cha Mapinduzi na uzuri wa Chama cha Mapinduzi kwamba mnakuwa wengi, mnataka mpate mmoja bila ugomvi, kwa heshima na utu. Kwa hiyo zile kura za tarehe 4 mwezi wa 8 tulipofanya zile kura zetu za maoni, basi tukampata ndugu yetu Edgar Bosco Mtitu, na ndiye atakayepeperusha bendera yetu ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninachotaka kukisema, na mimi nilipata kidogo, nilichotewa kula kidogo, nasema asante sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ndugu zangu, sisi wa Tanzania na kwa tabia ya Chama cha Mapinduzi kwamba sisi huwa kampeni zetu hatuna matusi, hatuna dharau, hatuna kujiinua inua. Sisi Chama cha Mapinduzi tuwa tunatangaza, tunasema sera za Chama cha Mapinduzi.
Kwa sababu ni mimi ndugu yenu hapo. Ninaombeni sana, mmefanya kazi kubwa sana kumwamini kakaangu, na naomba muendelee kumwamini, kwa sababu huyu bwana sisi tunajifunza kwake, kata mpya na mambo mapya. Yaani amenyoka hivi, mambo yanaenda hivi hivi. Leo shule mnayo, zahanati mnazo, barabara zinapitika, Edgar anafaa hii. Kilichonileta ni kwamba tu kula hapa. Ninaomba kula za watu watatu. Naomba kula ya bosi wetu Mama Samia, ninaomba kula ya Mheshimiwa Joseph Zacharias Kamonga, lakini kubwa kuliko yote kaka yetu mpendwa Edgar, mkampe kula za ndio wote. Najua hapa Mkiu wazee wa Peoples wapo, lakini naomba mkampe kula blaza zijae. Si mambo anafanya jamani, si anafaa? Asanteni sana, mimi sina mengi, nawapenda sana, nashukuru sana kwa upendo wenu. Asante.